Karibu tena kwa channel ya Afya Tips. Kwenye video hii nitaenda kuongelea au kujibu swali, je, ni staili gani ambayo mwanamke akifanya sex basi anaweza kupata mimba kirahisi? Au kuna staili fulani ya kufanya mapenzi ambayo inamfanya mwanamke aongeze uwezekano wa kupata mimba? Ila kabla sijaendelea nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel ya Afya Tips, fanya hivyo. Lakini pia sasa hivi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya WhatsApp, tutumie tu message kwenye namba inayoonekana hapo na unaweza kuwasiliana na sisi. Unajua kuna watu wamekuwa wakiuliza, je, kuna style fulani ambayo mwanamke akifanya mapenzi basi anaongeza uwezekano wa kupata mimba? Au kuna style gani ambayo mwanamke akitumia basi anaweza akapata mimba kirahisi? Au kuna wengine wamekuwa wakifundishana wakiambiana kwamba mwanamke akifanya sex kwa style hii basi inakuwa rahisi kupata mimba au inakuwa rahisi kushika mimba. Sasa je, hichi kitu kina ukweli wowote au kweli kuna style fulani ambayo mwanamke anaweza akapata mimba kirahisi akitumia hiyo style? Kitaalam au kisayansi hakuna style fulani au style ya mapenzi ambayo inamfanya mwanamke apate mimba kirahisi. Au kwa maana nyingine, urahisi au uwezekano wa kupata mimba hauletwi na style ambayo mwanamke anatumia au inatumika wakati wa kufanya mapenzi. Style yoyote ile ikitumika wakati wa kufanya mapenzi inaweza kumfanya mwanamke akapata mimba. Cha muhimu na ambacho kina au kitu cha muhimu kabisa ni kwamba mbegu za mwanaume ziweze kuingia kwenye uke na kutokea pale kwenye uke zinaweza kusafiri mpaka zikafika kwenye mirija ya uzazi, sehemu inaweza kukutana na yai la mwanamke. Kama lipo yai la mwanamke, mbegu moja itaungana na hiyo yai na mimba itatungwa. Kwa maana hiyo, style yote ambayo itatumika kufanya mapenzi ambayo itahakikisha kwamba mbegu za mwanaume zimeingia kwenye uke wa mwanamke inaweza kumfanya mwanamke akashika mimba. Asante sana kwa kunisikiliza, natumai utakuwa umeelewa vizuri, lakini kama una maoni au una comment au una swali jingine lolote unaweza kuandika kwenye sehemu ya comment hapo chini na sisi tutajitahidi kukujibu. Lakini pia wakati namalizia nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel ya Afya Tips, tafanya hivyo. Pia click alama ya kengele hapo pembeni ili punde video nyingine inapotoka uwe wa kwanza kujua masomo mazuri kama haya.